Lugora Records. Nitajigusa ukiondoka, wangu wa ubani, tabaki na nani? Naomba nivumilie tu. Nitajigusa ukiondoka, wangu wa ubani, tabaki na nani? Naomba univumilie tu. Tutayashinda ya watu, kidogo tunacho tuvumilie, tuchange change kwa huba tu, hado hado chululu tujaze sie Pepo zivumapo tu, bendera kwa pepo ni kwangu mie, ushanloketi kwako tu, baby I love you too, I love you.
Nasema nasema nawe, nasema nasema nawe, nasema nasema nawe, wewe mrembo. Nasema nasema nawe, nasema nasema nawe.
Sana. Naona kukuita kwenye kichaka kama hivi na jambo nyeti sana nataka nizungumze na wewe.
Jambo gani tena?
Nahisi hata mwenyewe umesikia. Kwani wewe hujasikia popote mtaani wanazungumza kitu gani?
Sijasikia.
Inawezekana mtu akawa anazungumzia jambo moja, mtaa mzima unazungumzia jambo moja. Inaonekana hapo tayari kuna kitu.
Sasa una uhakika gani?
Sio kwamba sina hakika, kwa sababu watu wanavyozungumza ndio nimekuja kukuuliza wewe kwamba hili jambo lipo au hamna.
Unatakiwa uhakikishe ndio uje uniulize.
Kwa hiyo tuseme watu yani from nowhere tu
Yaani wanazusha tu, ni uongo.
kabisa wale ambao tunaishi nao kila muda wananiambia huyu mpenzi wako yuko huku, leo yuko na huku, leo yuko na kiranga, leo ati hadi yani kwangu inaniuma hadi niga ukapita naye. Sasa mimi kama mimi nitaumiaje moyo?
Ndio nakwambia achana nao, ushanikuta.
Sio nishakukuta kwa sababu ya semayo yaja kama haja.
Ndio subiri yaje uyaone.
Sio nisubiri, si ndio nikwambie, kwa sababu inawezekana naweza kusubiri pengine kaja jambo baya, unaona? Kama tunaelekezana kwamba hili jambo lipo, kama lipo tufikie mwafaka gani tuendelee na maisha mengine.
Mimi naweza kukuficha wewe kitu. Kitu gani cha kuficha wewe?
Sasa sijua kwa sababu watu wanabadilika, maisha yanabadilika. Kwa hiyo utakuta kuna stage mtu anabadilika. Kwa hiyo kuna vitu baadhi siwezi nikajua.
Hayo yaishi, tuachane na haya.
Unaona? Hawezi akaisha kilaini hivi kwa sababu bado jambo limenikana. Pia maelezo yako siwezi nikaridhika kirahisi kwa sababu haiwezekani kila mtu anazungumza hili, mtu anazungumza mpaka marafiki zangu kabisa wa damu. Wanazungumza kitu kama hicho. Yaani
Nakwambia hivi, achana nao hao.
kumbe nilikuwa nakuhofia tu bure ya penzi.
Wanihofia bure tu yani.
Yaani kuwa na mwanamke kama wewe nimebahatika sana, ni wachache tu dunia hii. Yaani ulimwengu wote naona kama kwangu. Unaona?
Safi kabisa.
Yes. Ulivyo karibu. Cheki lishavu sasa. Yaani hapo hata nani nyingine. Wewe. Wow. Penzi. Eti. Umekuwa mzuri wangu. Wow. Mbona tabasamu na wewe?
Ehe, hakuna kukimbia hata mmoja. Kimbieni hivyo hivyo. Nafanya nini hapa? Eh? Nafanya nini hapa? Nafanya nini hapa? Nafanya nini?
Napiga story.
Una nani yako?
Rafiki yangu huyu.
Rafiki yako eh? Rafiki yako eh? Rafiki.
Ndio bro, wala usiwaze. Unawaza vitu gani bro?
Unafanya nini sasa hapa?
Hamna tu, tunapiga tu
Napiga tu story
Stori gani za
mastori za kawaida.
hapa.
kichakani?
Stori za maisha.
Za kichakani maisha gani?
Sasa bro, tunaangalia sehemu unatafuta upepo, unaona mnapunga upepo unajua.
Afu huyu mwanafunzi sawa?
Tu tunapunga upepo tu kiaina, tunapiga stori za maisha, hakuna kibaya bro. Wala usiwaze vingine, si unajua tena.
Stori gani hizi? Afu wewe ni mwanafunzi sawa?
Sasa mwanafunzi tuna nani, tunapiga tu stori za maisha, tunamuelekeza jinsi ya kusoma, ya kupita na nini.
Afu wewe kitu kimoja. Wewe siku hizi muhuni. Kichochote unakujua wewe ni muhuni, si ndio? Sasa umefika.
Hamna mimi muuni wapi bro? Kawaida tu, kawaida tu bro, wala huyu ni kawaida, tunamfunza tu maisha ya nini?
Umefika dinki.
Ya kuwa vizuri.
Wewe.
Sikonga.
Wewe mamu, haya ndo masomo.
Be. Tunapiga tu story.
Moja enda shule leo.
Anifunza mahesabu.
Mahesabu gani? Mahesabu ya kichochoroni huko. Sasa aje nyumbani basi, tufanye nyumbani, sio
Unayoyafahamu.
Mahesabu ya kawaida tu bro huku, wala haina noma kabisa, haina shida.
nyumbani. We, hivi wewe. Sikuelewi eti wewe na wewe.
Ya mimi naomba tu nielewe bro, hesabu tu za kawaida wala haina baya.
Nikueleweke hivi mazingira ya hapa kwa mazingira yaani Ulipokaa tu yani hapo ulipokaa hapa. Masomo gani yanaendelea hapa?
Ah, so masomo tutafundisha vitu nini maisha ya kawaida.
Usikimbie.
Bro, tu yaishie hapa bro, wala hamna hii rafiki yangu wala
Tulia, tulia basi, tulia. Alafu siongea sana nitakupiga.
Hapana.
Sasa basi, hizi taarifa nafikisha kwa mzee Mchoyo mwenyewe.
Ah, yeye namfahamu lakini usiende kusema hivyo.
Unamfahamu lakini?
Yeye namfahamu jirani yangu.
Utajisikia akisikia kwamba unatumia na binti yake.
Ah, sisi sitembei naye tatizo pale mzee. Wale
Bwana kweli nitakupiga ile kweli.
Sasa bro tusifike huko.
Sasa basi kitu kimoja, mimi siwapigo wazo hapo mimi siwaadhibu sawa. Kitu kimoja nataka kuambia nafikisha kwa mzee Mchoyo taarifa.
Ah, mzee tuishie tu hapa.
Peleka kwa mzee Mchoyo mwenyewe.
Tuishie hapa tu.
Mtamkomaje?
Sasa ngosha nakuwa nafanya nini hizo? Sitakuwa mambo. Tuishie tu mambo.
Hapa nimehesabu kwa tunafundishana.
Mahesabu gani ya kufanya chochoroni?
Hapa nimehesabu kwa tunafundishana hapa.
Mahesabu ni nyumbani sio hapa. Mahesabu gani ya vichakani nyinyi? Mahesabu ni nyumbani sio hapa. Mahesabu gani chochoroni kama hapa nyinyi jamani nyinyi?
Ah, sasa bro, si kawaida tu bro. Maana nimekuelekeza hapa upepo mzuri nini?
Sasa basi nataka kuambia.
hata nakuwa
Utapambana na mzee Mchoyo wewe.
Ah, mzee usifikishe huko. Ah, Hapana, usifikishe huko.
Unasikia? Nampelekea mzee Mchoyo.
Ah, bro.
Nampelekea mzee Mchoyo.
Bro, niko chini ya miguu yako.
Bro, nini mimi sio bro wako? Bro, mimi bro wako wewe kutoka lini wewe mbwa? Alafu na wewe.
Fanya hivyo. Ah, bro.
Nini?
Acha hizo. Kumbuka mtoto wa kiume unajua.
Wa kiume sawa, lakini taarifa hizi mtamkoma nyinyi mbwa.
Mtoto wa kiume sisi tunahifadhiki. Ah. Sasa hii ni tena hichi.
Jamani usijali, yule babangu nitamuelekeza tu.
Sasa nisijali vipi wakati lishatokana na kifikisha mzee Mchoyo mimi namjua.
Nitamwambia kila kitu, nitamwambia hata usijali, hawezi kufanya kitu chochote.
Kweli unayeongea? Unayeongea ni kweli?
Eh, yule babangu. Hawezi kufanya kitu chochote.
Nashukuru sana lakini sina imani sana. Mzee Mchoyo mimi namuelewa mzee Mchoyo.
Usijali mpenzi wangu.
Mzee Mchoyo, ah, shida. Mchawi sio mchawi.
Babangu yule nitamuelekeza atanielewa.
Sina nuksi gani? Wewe nifariji tu mpenzi wangu lakini hapa tushakanyaga tayari.
Nitamuelekeza tu babangu yule atanielewa.
Sio ngosha naye sio.
Nipenda ni mtoto wake.
Haina shida, nishakuelewa lakini hebu niahidi kwamba hili jambo halitosikika popote.
Mimi siwazi. Yaani ndio linaishia hapa hapa. Hata yule hawezi akaenda kusema popote.
Jambo la heri sana, nashukuru sana. Ndio maana najivunia kuwa na wewe.
Eh.
Ah, sasa haina shida lakini Mungu wa ajabu kweli yani. Ah, haina shida.
Lugora Records.
Yo, Kani.
Penzi langu mwenzenu limechanua, ndo maana nalinga na vimba. Mwenzenu mimi nalinga, nilompata mwenza nalinga. Mwenzenu mimi nalinga, nilompata mimi nalinga. Aya sasa mwendo wa kushikisha, twende noneshe maajabu alokufunza bibi utotoni. Twende noneshe, basi noneshe, twende noneshe maajabu alokufunza bibi utotoni. Twende noneshe, basi noneshe, twende noneshe maajabu alokufunza bibi utotoni. Amini kwamba najifua hapa naongea nikiwa na anko Shebi Shebi. Ah. Anavokatika mwi mwenzenu na kuwa chizi, anavokatika mi mwenzenu na kuwa chizi, yani kama fifi nafakamya mifupa. Anavokatika mi mwenzenu na kuwa chizi. Twende twende, oya twende twende, kwani staili gani amekufunza nani? Staili gani amekufunza nani? Moyoni umechanua, wakale ameshafuba.
Mwagarazi, mwagarazi dada we, mwagarazi, mwagarazi mama we, mwagarazi, mwagarazi dada we, mwagarazi, mwagarazi mama we, mwagarazi, mwagarazi dada we, mwagarazi, mwagarazi mama we, mwagarazi.
Mchoyo, nimempenda binti yako hapa, sibanduki sing'oki hivyo yani.
Wewe nengeneka tu. Umekalia kala moto. Na siku ukikuta shetani wako amefunguliwa minyororo wenye roho mbaya, nitakufanyia operation ya panga. Hakuna ganzi wala nyuso wala bandeji.
Che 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 che. Hey. Ache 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 che che.
Usinibanie mama, nipe paka chini mie. Usinibanie mama.
Odi.
Karibu.
Mzee Mchoyo.
Nimeharibu nini?
Mzee kwanza shikamoo.
Sina haja ya shikamoo yako. Nilikuwa nataka shikamoo, ningeenda shule nikamkia shikamoo 3000 kwa mara moja. Niambie shida yako, una shida gani?
Jambo jema tu mzee, sio baya labda.
Kaa chini. Toka naongea ongea tu hapa.
Nimekuja nataka nikwambie kitu. Yaani kung'ate sikio.
Ungate sikio afu nitasikia nini?
So hivyo. Nataka nikwambie kitu yani.
Ongea sasa, mbona zunguka zunguka maana yake nini? Ongea, mbona zunguka zunguka maana yake nini?
Mzee, binti yako nimemkuta anatembea na liwalo.
Anatembea anaenda wapi?
Nimekuta pale kwenye kichaka wamekaa na mamu.
Kwa ulivyokuta amekaa, shida yako ikawa nini?
Yeye si mwanafunzi, yani kuta yani wanatongozana hivi yani kifupi na wanatongozana yani.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Wewe si mwanafunzi yule, ndio yani.
Sasa nikusaidie nini?
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.